Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hapa bwana kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa wakiwa wanapeana mikono, wanasalimiana, ukiachilia mbali na zile picha hapa bwana ni wanapeana mikono, wanasalimiana huku wakiwa wanaongea na hapa huyu akaja akasema Diamond na Harmonize wamekutana na kusalimiana Ikulu. Na hapo nasikia Harmonize anamwambia sijui kuna namba ya Airtel sijui ni nini. By the way, nitakuwekea video utaiangalia, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa, salamu safi kabisa, safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa, ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa, salamu safi kabisa, safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa, ndugu yangu kabisa.
Yeye anasema Konde kasalimia kutoka moyoni, lakini huyo Diamond Platnumz kama hajafurahi hivi. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba ache ujinga, hebu ni follow bwana, kwa sababu kwamba sijui huku Diamond Platnumz kakukosea nini. Huyo akaja akasema pia kwamba hamuachi tu kuweka kasoro. Power of Ramadhani ndo hii sasa, chuki mnaweka pembeni, ila wapambe kazi kutafuta vijisababu. Kwa sababu kwamba yani nyewe wa Tanzania ndo wanafiki. Wewe uliona kwamba hajafurahi, unafiki tu, alafu mwanaume huoni hata aibu. Yakaja akasema pia kwamba da bongo bwana, watu wanajua hadi undani wa moyo wa mtu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unaumia sana mtoto wa kiume, utapelekewa moto mzee. Yakaja akasema kwamba nipe mkono tushindane. Yakaja akasema pia kwamba mbona unafukua makaburi wewe? Kwa sababu kwamba nimecheka mpaka nimepaliwa. Kwa sababu kwamba kama umefurahi picha pamoja like hapa. Yakaja akasema Diamond Platnumz anamuagiza Konde amnunulie vocha chap tena, anamsisitiza ni Atigo, asije akaletewa vocha ya ajabu. Yakaja akasema Konde ameuliza kama Mondi akabadilisha namba, mbona hajamtuma vocha jamani? Yakaja akasema vipi bro, umebadilisha namba, mbona sikupati hewani? Voda nilikubloko nicheke kwa Airtel. Vipi sasa hivi uogope kunipa mkono dogo? Hapana brother. Zile zilikuwa ni kiki tu, samahani bwana. Huyu akaja akasema kumbe umesikia. Kwa sababu kwamba Mwijaku linaudhi na domo lake kama mropoko. Huyu akaja akasema kwamba eti jamani na sura yake kama kibuyo. Yakaja akasema yani linauzi, tamani libabue bonge la konzi. Yakaja akasema Harmonize akatoa mkono kazi anayo. Kwa sababu kwamba mbona anamng'ang'ania mwenzio hivyo, inabidi Simba akitoka hapo aka chome hizo nguo na kuoga magadi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini Mondi anaukazania mkono wa Konde, nini shida? Yakaja akasema huu ndo Uislamu sasa, mashallah. Kwa sababu kwamba been waiting to see this, you never let me down. Yakaja akasema pia kwamba wamepeana mkono, kuna mtu nyota yake itafifia. Kwa sababu kwamba hata baada ya kutolewa kijijini kipindi kile nyota yake ilififia balaa, ndio maana hadi leo tunamjua. Yakaja akasema pia kwamba wanazidi kupeana mikono ili washindane vizuri. Yakaja akasema ila Mwijaku bwana, mbinguni kwenda ni kazi sana. Kwa sababu kwamba Mwijaku ni mafiga matatu, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize. Kwa sababu kwamba hapo nani kamshobokea mwenzie? Kwa sababu kwamba haya nipe mkono tushindane. Kwa sababu kwamba ambia huyo chawa alipe maua, kwamba alipe maua. Anasema kwamba sema tu kwamba anasemaje huyo? Ambia huyo chawa alipe maua sama au tuuze gorofa. Yakaja akasema pia kwamba tunatarajia wimbo kati ya hawa wawili Simba na Tembo. Kwa sababu kwamba hii ni kubwa sana, nimependa. Nasubiri content ya mwanangu. Yakaja akasema Konde katumwa vocha ya Airtel na babake. Yakaja akasema nipe mkono tushindane. Kwa sababu kwamba nakupigia kesho, pokea basi. Yakaja akasema Konde kwenye kung'ang'ania unawashinda. Yakaja akasema pia kwamba eti umebadilisha namba, natumia ile ile Airtel. Yakaja akasema remix ya Kwangwaru tujiandae. Kwa sababu kwamba nipe mkono tushindane.
Yakaja akasema kwamba mbona wameng'ang'aniana hivyo mikono. Huyu akaja akasema akapiga kaona haipatikani nini mpaka anauliza namba imebadilishwa. Yakaja akasema shetani tumemfunga jana, suni mtamuona na Alikiba wakisalimiana na Diamond. Kwa sababu kwamba jambo jema, karibu Platnumz Credit tunahusika na okay. Kwa sababu kwamba kama unataka collab ifanyike Mondi na Tembo, like hapa. Mwingine pia akaja akasema wambea mtaweka wapi sura zenu? Kwa sababu kwamba ngoja mfungo uishe ndo mtajua ilikuwaje hapo. Kwa sababu kwamba soon we gonna drop Niger music and it's a collaboration. So yeah, watu wanafurahi kweli kweli kuweza kuona hawa watu bwana wamepatana. Mwingine pia akaja akasema kwamba jambo la heri sana, tajiri kesho apokee simu. Akaja akasema kwamba du, nimependa sana hiyo. Kwa sababu kwamba kama mume anaweza kulala na mzungu wa nne na akatoka nje anashikana mkono na mke wake, sasa hapo cha ajabu ni ana maana gani huyu? Yakaja akasema kama umeona mkono wa kondo ukienda kwa mkono wa zombi, like hapa. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli nimefurahi sana, nimefurahi mno. Yakaja akasema Diamond Platnumz kamtuma Harmonize vocha ya Airtel, sikiliza vizuri. Kwa sababu kwamba binafsi nimefurahi sana. Kwa sababu kwamba kama umependa Harmonize na Diamond Platnumz warudiane, like hapa. Yakaja sasa kwamba Simba kawaza kweli kutoa mkono wake, yani anaangalia mara mbili mbili. Yakaja akasema maskini Baba Levo, H Baba na Juma Lokole wataficha wapi sura zao? Kwa sababu kwamba dogo asikia unajua Kiba kafungua redio, tupambane tuungane, atatushusha huyo. Yakaja akasema pia kwamba huu ndo Uislamu. Kwa sababu kwamba pole wameitwa hakuna kuonesha chuki. Yakaja akasema kama Nandy na Zuchu kwenye jukwaa. Kwa sababu kwamba siku zote huwa hasahau mtu asahau alipotoka. Kwa sababu kwamba hawa mimi naamini siku zote hawana ugomvi wowote kwa kuwa ni Watanzania na tunapendana. Watu kwamba kwa kuwa Watanzania tunapenda watu wagombane, wameamua kufanya biashara kwa mfumo huo wa ugomvi. Akasema pia kwamba nimefurahi sana kwa sababu kwamba nasikia sauti ya mtafutaji achoki. Akaja akasema ila Konde anaga baya kwa sababu kwamba tayari amempa mkono amekwisha. Kwa sababu kwamba mbona Mondi kama anaogopa hivi? Kwa sababu kwamba ila Mondi bwana na macho mazuri. Kwa sababu kwamba sio Tigo ni Airtel.